HASHEEM IBWE, hongera sana, alama tatu safi, goli 3-1. Alassane Diao nyota wa mchezo.
Oh, imekuwa mechi nzuri, tumefurahi kwa sababu tulikuwa tunapata momentum kidogo kidogo. Tangu mechi ya kwanza tumetoka sare, tukashinda mechi ya pili goli moja, mechi ya tatu magoli matatu. Imekamilisha yule usemi ambao ulikuwa nauzungumza mwanzo kwamba hata gari haiwezi kuanza tuna spidi 120 140 ikaenda. Lazima uende taratibu, ina accelerate inasogea ndio uipate 120 au umalize sahani. Kwa hiyo bado muda wetu wa kumaliza sahani. Sasa hivi nafikiri tuko kwenye spidi 80 hivi mpaka 90. Ukifika muda wa kumaliza sahani mtajua.
Nimekuuliza pia kuhusiana na Alassane Diao ambayo leo tena tumeona hapa Azam FC mnatoa nyota wa mchezo.
Hii ni mchezo wa tatu actually baada ya Nick Bangala, Alassane Diao mara mbili mfululizo na mara zote amefunga magoli matatu. Goli moja kwenye mchezo uliopita na mchezo amefunga magoli mawili na amekuwa na wakati mzuri. Baada ya mchezo wa kwanza nimefanya mahojiano naye ya Azam FC TV, nikamuuliza unajisikia vipi unapocheza uwanjani ukakosea watu wakazomea au wanakuona unafunga lakini hakuna mtu anayejali, wanaona we ni kawaida. Jibu lake lilikuwa ni kwamba waache wafanye wanavyofanya, waache wazomee. Kwangu mimi nahisi kama ni makelele ya kunishangilia. Kwa hiyo naendelea kupata uzoefu, nitaendelea kuwa bora kwa vile nafasi ambavyo yanaruhusu. Nafikiri pia ameprove kwenye huu mchezo wa leo. Kwetu sisi hatujali kuhusu watu wanazungumza nini pembeni, kuhusu timu kwa ujumla, kuhusu mchezaji mmoja mmoja, wala kuhusu matokeo yetu. As long as ni matokeo ambayo yanaipa timu faida, kama leo kukunja alama tatu licha ya kuconcede au 1-0 kwenye mechi iliyopita, na bado tume secure nafasi kwenye group tukiwa na alama 7 sasa hivi. Hicho ndio kitu muhimu zaidi kwetu kuliko kile kitu ambacho wanakizungumza watu wengine pembeni. Kwa hiyo tunajali sana wanavyozungumza, lakini tuna enjoy kuona wachezaji wetu wanaendelea kuperform. Kwangu mimi nafikiri anastahili Diao kwa kile ambacho amekifanya.
Tukitizama ni tayari Azam FC mmeshatinga hatua ya robo finali katika Mapinduzi Cup kwa msimu huu wa 2024. Kwenu ninyi hii ina maana gani?
Ni hatua miongoni mwa hatua ambazo zinatupeleka kwenye lengo ambalo tumekuwa nalo kwa msimu huu. Tumekuwa na dhamira ya kucheza hatua ya fainali. Siwezi kuclarify moja kwa moja kwamba tunataka kuwa mabingwa kwa sababu football iko tofauti na vile ambavyo tunaifikiria, lakini tumeazimia kufanya vizuri kwenye kila mchezo ili utufikishe hatua ya fainali. Baada ya hapo ndo tutajua kwamba tunautwanga au tunauanika, ila tunayo nafasi ya kuendelea kufanya vizuri kwenye robo fainali. Hapa tunazungumza pengine michezo miwili kutoka sasa, robo, nusu, alafu fainali utakuwa mchezo wa tatu. Kwa hiyo ni michezo ambayo tunaweza kuwa na arrangement nzuri. Bahati nzuri ni kwamba wachezaji wetu ambao tulikuja nao wa kikosi cha kwanza wakiwa na injuries ndogo ndogo, wote wameshafanya recovery. Kikosi chetu kina utimamu angalau asilimia 90 mpaka 93. Hizi siku tatu nne ambazo tutapumzika kusubiria robo fainali, kwa sababu anaendelea na physiotherapist wetu kufanyiwa matibabu yale ya mazoezi, tuna uhakika kwamba watakuwa sawa kuelekea kwenye hizo mechi. Kwa hiyo tutakuwa sasa na full mkebe, full mkoko, ile mbanga nzima ya Azam FC sasa tunaishusha kuanzia robo fainali, nusu fainali, yoyote aje tutazungumza naye.
Maendeleo ya Franklin yakoje? Leo alikuwa jukwani wakati wenzake wakicheza.
Oh yeah, Navarro amepata changamoto kidogo ya kubadilisha hali ya hewa. Ana kitu amekipata ni kama homa ya kipindi kutokana na kubadilisha hali ya hewa ghafla, na kama mnakumbuka alikuja moja kwa moja akatrain siku ya kwanza, kesho yake akacheza mechi na alideliver kwa nafasi yake kwa vile ambavyo alipata nafasi. Kwa hiyo mwalimu aliona kwamba licha ya kwamba anayo nafasi ya kucheza, amwache kwanza apone kabisa, na imekuwa ni kitu kizuri kwa sababu tumepata ushindi kwenye wachezaji ambao wameanza leo. Azam kitumbua cha moto sana, juu moto, ndani moto, chai moto, hakufai. Kwa hiyo wale waliocheza leo wametugea kile ambacho tulikuwa tunataka, na mwalimu anategemea kwamba tukienda kwenye mchezo unaofuata watakuwepo hao wote, atakuwepo Navarro. Itakuwa ni nafasi ya kumuona kwa mara ya kwanza mlinda mlango kutoka Merreikh, Mohamed Mustafa pia, na kuna ingizo ambalo mmeliona leo linaitwa Adolf kwenye eneo la midfield. Alikuwa ni mchezaji wetu kwenye academy, akaenda kucheza Iceland, amerejea nyumbani kipindi hiki cha mapumziko. Mwalimu amehisi kuna kitu anacho na ndio maana amemfanyia trial kwenye mchezo wa leo, pengine atakuwepo kwenye mchezo ujao. Kwa hiyo Miguu yake ndio itaamua kama anabaki nyumbani na Azam FC au anarudi Iceland kuendelea na mpira nje ya taifa letu. Kwa hiyo wachezaji wetu wote muhimu watakuwepo kwenye mechi inayokuja. Hawa ambao tumewakosa leo ni kwa sababu tu hizo ndogo ndogo, wengine maradhi ya hapa na pale ya kawaida ya vipindi kutokana na kubadilisha hali ya hewa.
Sawa, lakini pia kwa ushindi huu pengine labda umeshawapa picha wa mchezo ya robo finali huko mbele.
Michezo ya robo finali inakutanisha timu best ambazo zimefanya vizuri kwenye hatua ya makundi. Maana yake ni kwamba tutakuwa na wakati mgumu kupambana na timu ambazo zimeongoza kundi, timu ambazo zimefuata na timu ambazo zimefanya vizuri kwenye kila kundi kwa makundi yote matatu, sio? Kwa hiyo obvious yanatoa ishara nzuri kwamba tunayo timu bora ya kuwa kwenye hiyo hatua, lakini kama haitoshi yanatengeneza tahadhari pia kwamba mnakokwenda mnakwenda kukutana na timu zingine ambazo ni best, kwa hiyo mnapaswa kuchukua tahadhari zote necessary. Kuna wengi liko la Mapinduzi kwamba ukifanya vizuri una timu za kawaida, sawa eh? Una timu ya kawaida, ukipigwa pia na hizo timu za kawaida, timu yako mbovu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi hamna msalie mtume. Kutana nao mbele tunazoa. Na ndio maana tumesema tunataka tufanye vizuri. Namna ya kufanya vizuri ni kushuka. Akija vibaya piga tatu kuendelea. Akija sawa sawa cheza nawe mpira wako, weka mbili, safi, secure point za kupeleka kwenye nafasi inayofuata.
Licha ya kwamba mmeshinda 3-1 dhidi ya Vita, wamewapa ushindani wa kutosha kwa maana ya kile kipimo tosha kuelekea michezo ya robo finali.
Definitely wamecheza vizuri, wameweka mpira chini na tuliliona hilo tangu mchezo wa kwanza. Ndio kitu ambacho alikuwa kikizungumza mwalimu wetu kwa kipindi chote, technical bench yote imezungumza kuhusu timu za Rwanda sana, ya Burundi Vitalo, lakini pia na Rwanda APR, strength zao, weaknesses, lakini kwenye swala la kuutumia uwanja vizuri ni miongoni mwa timu ambazo zimeutumia vizuri, na hizi zinakuja zikiwa kwenye sehemu ya pili baada ya timu za kutoka hapa Unguja. Mimi sipendi, yani kama ni nyeusi nitakwambia nyeusi, kama ni nyeupe nitakwambia nyeupe. Timu za Unguja bolu inatembea, wapige hata tano, lakini mpira wao unawekwa chini, zinaguswa, twende, wakufunge wao uwafunge wewe, hawabadilishi namna yao ya kucheza. Defenders watadefend wanavyotakiwa na wanatoka kwa panel kabisa, unaona mpira unaguswa. Midfielders wana deliver, strikers wana deliver, kila mtu anafanya majukumu yake na kuyakamilisha anavyotakiwa. Kifupi, bolu inatembea. Kwa hiyo ndio nature, na of course ni nature ya kombe la Mapinduzi kwamba timu yote utakayokutana nayo mpira lazima unawekwa chini, wapige hata nane, bolu inawekwa chini. So kwetu sisi wametuchallenge vizuri Vitalo, wamecheza kwa nafasi yao. Kilichowaponza ni kwamba wamekutana na timu bora zaidi yao, timu kubwa zaidi yao.
Kwa upande wa Azam FC hakuna mchezaji kutoka Zanzibar ambaye mmepanga kumsajili?
Naam?
Kutoka Azam hapa mchezaji kutoka Zanzibar mpango wa kumsajili hakuna? Mmeona?
Naam?
Hujasikia
Unanichanganya.
hakuvuruga eh? Hamjaona mchezaji hapa wa kumsajili?
Sisi bado hatujaona, lakini tunawaahidi kwamba tutadumisha muungano. Muungano tutadumisha.
Nafasi gani?
Asi tutadumisha muungano. Sisi hatufuati upepo, tayari Zanzibar finest tunaye Faisal Salum Faila Sofi. Tunawataka radhi pia wenzetu huku Unguja na Watanzania wengine ambao wanafuatilia kupitia Azam TV kwamba wamekosa kumuona Faisal kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Huu ni uwanja wake wa kujimwaya mwaya, lakini tumemkabidhi bendera ya Azam FC yeye, Bajana, Sopu na Lusajo wakaipeperusha kwenye timu ya taifa kwenye michuano ya Afrika. Ndio timu pekee sisi tumetoa strike.
Na kwa upande wa Abdallah Khair Sebo, mtoto wa Kizanzibari, yeye hali yake?
Sebo bado anaendelea kuuguza goti lake na anaendelea vizuri. Kwa muda ambao alipewa kupumzika amesha uburuza vya kutosha kwa takriban miezi miwili sasa. Tunasubiri mwezi mmoja wa mwisho amalize siku zake 90. Baada ya hapo atarejeshwa hospitalini ili aende akafanyiwe assessment ya mwisho, alafu ataanza mazoezi madogo madogo yale mepesi taratibu ili arejee kwenye kiungo chake. Mmemisi, tamuona Sebo. Najua nitamuona Sebo. Nitamuona.
Sawa, Ibwe, tunajua wewe ni mtu wa boli. Kwa wale wachezaji ambao pengine walikuwa hawapati nafasi sana kwenye kikosi cha kwanza wa Azam FC, umekuja huku Mapinduzi Cup umepata nafasi. Nani ambaye kiwango chake kimekushangaza, ile cha juu ama pengine kimepungua kidogo?
Kwa wakwetu? Sisi kwetu wachezaji wetu wote huwa wana deliver minimum ya wastani wao wa kawaida.
Kila mtu anatoa kwa vile ambavyo utasema mbona fulani leo anacheza kawaida. Wanaenjoy mpira, wakipata nafasi za kufunga wanafunga, hawatoi sana macho, na ndio maana wanakuwa kwenye room ya kufanya vizuri kwenye kila mchezo. Ila kuna mchezaji mmoja mganga wake wa Mapinduzi sio muongo.
Nani huyo?
Kazadi. Kazadi mganga wake wa Mapinduzi sio muongo.
Francis Kazadi wa Singida.
Francis Kazadi Kasengu, muongeze mganga hela. Mganga wako wa Mapinduzi sio muongo.
Akija ligi kuu NBC kule.
Masanza. Nasemaje? Sio uongo. Francis, kuna Kazadi na Ngushi. Waganga wao sio waongo wa Mapinduzi. Ila waganga wa kule wale warudishie hela zao.
Ibwe, sisi tukushukuru.
Shukrani sana.
Ibwe, asante.
Shukrani.